Wako ambao wanasimama kama wakuu wa anga, yaani kichwa kinaweza kikaa kwenye hiyo anga na mwili kiwiliwili kikabaki duniani. Wana uwezo huo. Na robo tatu ya dini zenye mvuto mkubwa sana au madhehebu yenye mvuto sana ni washirika wake. Sasa si kwa kubomoa mahali unakotoka kusali, nenda kamuulize Roho Mtakatifu kama na hapo walipotaja mtumishi ndipo au sio. Nimesema hivyo kwa sababu sijawahi kuhubiri hivi tena, ila leo nimeambiwa nihubiri hivyo. Hayo madhehebu na hizo dini zingine naweza kusema nazifahamu kuliko wewe. Watu wengi wanakaa kwenye madhehebu na dini zao wakisubiri vitu kama viwili vikubwa: wafungishwe ndoa, wakifa wazikwe na viongozi wao wa dini. Lakini ukweli ninakwambia, hata kama watakuzika viongozi wote wa dunia wa dini, kama ulikaa kwenye kiti cha enzi cha shetani, jehanamu inakusubiri wewe na kiongozi wako. Usinionee, usinichukie, usiniogope. Mimi na mimi nitatoa hesabu kama nimepunguza au nimeongeza. Mara kadhaa nimekuwa nikihojiana na Bwana Yesu Kristo, akamwambia, why me? Kwa nini mimi Allister? Kwa nini unanifundisha na kunipa vitu vigumu niseme? Akasema, cause I trust you. Kwa sababu ninakuamini kwamba unaweza kuambia watu ukweli. Hata mama yako unaweza kumwambia ukweli, hata baba yako unaweza kumwambia ukweli. Alafu pili, sitaki uangamie na sitaki watu wangu waangamie. Ingawa robo tatu ya watu duniani wanaelekea upotovuni, wameikataa kweli. Usitishike na misalaba, usitishike na kunena kwa lugha. Shetani pia ananena kwa lugha. Sehemu fulani kwa tunaomba mtu ananena kwa lugha, kumbe anasema lugha ya kasuku, parrots. Watu wanaona ananena kwa lugha, wanasema hey, upako unashuka. Mwingine akawa ananena Spanyola, Spanish, akanamtukana Yesu sana. Watu wakastuka, akasema hapana, anamtukana Yesu. Kwa jina la Yesu nyamaza kimya. Chali, sarakasi zikaanza kutembea kumfu pale. Nyuma na watu 5,000 wanapiga goti kwake. Marekani hiyo. Roho Mtakatifu yupo kweli. Wako watu wanaenda kwa Roho Mtakatifu. Mimi tangu nimeokoka niliwahi kunena mara moja tu. Sijui kwa nini Yesu akakataa nisinene tena. Mara moja tu. Akanambia kile, kwa sababu alisema kuhutubu na kufundisha watu wengi watakuelewa zaidi, lakini ukinena kwa lugha ni wachache watakao kuelewa. Sasa nataka watu wengi wakuelewe. Kwa useme kwa nini mtumishi huyu simsikia akinena? Nilinena mara moja tu chumbani kwangu, nikanyang'anywa hiyo. Hata nilie kila siku hii haya, anasema ukinena kwa lugha watakuelewa wachache, na kunena kwa lugha utajiimarisha wewe zaidi. Hao watakao kuwa pembeni wataelewa nini? Kwa hiyo wafundishe. Kwa hiyo sikudharau unanena kwa lugha, ikiwa ni Roho Mtakatifu ananena safi, na tafsiri ya lugha safi. Wakati nilikuwa nafanya kwenye radio fulani, nilikuwa nafundisha masomo kama haya, nikatumiwa message kadhaa, wewe ni nani? Kama mtumishi wa Mungu. Akasema hongera, ni wachache wanaweza kusema ukweli. Mtu mwingine akafunga safari akanitafuta, akaja akaniambia nilikuwa nasali kanisa fulani miaka 7 nikiwa karibu na kiongozi huyo wa kanisa, lakini ulichosema ni kweli na nimetoka. Yule mtumishi akinyosha mkono hivi, nyoka anatoka, anawagonga watu, wanaenda chini. Kwenye madhabahu yake kuna kiti, kile kiti anaonekana kuna mtu amekaa amevaa joho jeusi kuanzia juu mpaka chini.
Mimi sikujua, alipokuja yule shuhuda alinishuhudia toka Sinza akaja hapa. Wakati tunaomba anaanguka anatapika vitu ambavyo havieleweki. Nikamuuliza unatapika nini? Anasema sijui. Tulinyweshwa mafuta fulani tukiambiwa ni upako. Tunawekewa alama ili Yesu atakapokuja atujue. Kila mwezi fulani wanaendaga kuwekewa hizo alama mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu akina mama angalia nini wenyewe kwanza. Akina mama waangaliane wenyewe. Kama kuna kiumbe yuko kwenye hatari kuliko wote ni mwanamke. Ni wa kwanza kupokea kitu kwa haraka bila hata kukichunguza na akanaswa nacho. Nawapenda sana na ninaombea kila leo napopata nafasi. Nilikuwa napingana sana na udhalilishaji na ukatili dhidi ya wanawake na mabinti nilipokuwa mwanaharakati. Mwanamke anatafuta upenyo. Kabila la wazazi wangu waliofanikiwa wengi walikuwa wakiheshimiana mume na mke. Chachu yake ilikuwa ni mwanamke ndani. Mama yangu akiwa mzembe, hata kibanda cha kuku hatuwezi kujenga. Kwa hiyo Wachaga wasijisifie kwamba wao ni wajanja. Wajanja ni mama zetu. Hata wazungu waliandikaga fulani neno moja kwamba kila kwenye mwanamume aliyefanikiwa nyuma yake amesimama mwanamke, na ni kweli. Ikianza huduma au kanisa, wa kwanza anakwenda pale mwanamke na watoto wake. Sasa bahati mbaya ukiingia kwenye kiti cha enzi ya shetani ndio imekula kwenu. Na ndio maana ukiangalia humu ndani sehemu kubwa ni akina mama. Wao wanakuaga ndio vimbelembele hao vihelehele. Lakini yote wanatafuta kitu fulani kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma anayofanya tumekutana na kina mama ambao wamepita kwenye shida nyingi sana. Wengine walifanya wake wa pili wa watumishi wakiwa wanajua na kutokujua. Hata hapa leo kuna mtu yuko hivyo. Kuna watu wako hivyo. Bila kujijua wamefanywa wake. Bwana Yesu asifiwe. Utaniambia inawezekanaje kama mchungaji wangu ni mwanamke alafu nitakuwaje mke wake na mimi ni mwanamke? Njoo mama yangu, njoo mara moja. Njoo nikusumbue kidogo. Mimi nafundisha kwa vitendo. Ni mara ya kwanza anaingia hapa, lakini nataka aseme, uliwahi kuota ndoto unafanya mapenzi na nani wako?
Na mwanamke mwenzangu.
Kae, umemsikia? Umemsikia? Kwa hiyo hata kama askofu wako au mtume na nabii wako ni mwanamke, anaweza kukufanyia vitu vichafu sana. Yes. Kuna kitu kigumu ninaonyeshwa. Kuna kitu kigumu ninaonyeshwa. Tupige magoti. Inua mikono yako juu. Yesu Kristo mwenyewe. Saa ya ukombozi ya watu hawa ni leo. Vifungo vigumu, watoe kwenye tanzi, watoe kwenye minyororo ile, watoe kwenye ile kifungo alichokuwa amefungwa. Sio kesho, ni sasa. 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 Oh. Jiachilie kwa Bwana. Yuko hapa mwenyewe. Namuona Masihi. Namuona Yesu Kristo katikati yetu. Namuona mwenyewe amekasirika, amechoka kuona unavyoteswa. Amechoka na mateso aliyopitia. No longer. Yes. No matter for how long you've been suffering. Kwa kiasi gani umeteswa nawe mwanamke kahaba Yezebeli. Kwa kiasi gani umeteswa nawe mtume na nabii feki. Yes. Kanisa langu, kanisa langu, kanisa langu, kanisa langu. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa.
Namuona Masihi, namuona Masihi amekasirika, amesema enough is enough, yatosha, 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 yatosha. Yeah, yes, yes, yatosha. Ewe kuhani, ewe nabii wa uongo, ewe mtume wa uongo, ewe mchungaji wa uongo, ewe askofu wa uongo, achia, achia, achia kondoo wa Bwana, achia, achia, chukua mwenye watu wake, achia ewe mtume na nabii feki, achia ewe mkuu wa anga wa kwanza, ewe mkuu wa anga wa pili, achia. Sio kesho, ni sasa. I can see Jesus. I can see Jesus. I can see you, my Lord. I can see you, my Savior. I can see you. Heaven is open. Opened. Mbingu zimefunguka. Mbingu imefunguka. Anga limefunguka. Ameshuka mwenyewe. Yuko katikati yako. Mwambie shida yako. Mwambie hitaji yako. Mwambie akushike kwa mkono wake wa kuume ulio hodari. This is not maigizo. Vipofu wapate kuona tena, viziwi wapate kusikia, viwete wapate kutembea, matumbo yaliyofungwa yafunguliwe. Sio aliyeiba uchumi wako akuachie. Imeandikwa ubarikiwe, sio ulaaniwe. This is another day. This is another day. This is a new day has come now. Mpya siku, mpya siku, mpya siku. Chukua madhaifu yake, chukua maradhi yake, chukua magonjwa yake. Nasema leo sikuogopi wewe mtume na nabii feki, sikuogopi kuhani feki, sikuogopi mchungaji feki, siogopi mchawi wala mganga wa mlingotini, siogopi takataka ya mfalme au malkia wa dunia hii wala bahari ya Hindi. Today is another day. Today is another day. New day has come. Vipofu wapate kuona, viziwi wapate kusikia. Kwa jina la Yesu aliye hai. Aliyeiba uchumi wako leo urudishe. Aliyeiba elimu yako irudishe leo. Aliyeiba ndoa yako irudishe. Aliyeiba mtoto wako irudishe. Sio baadaye, ni sasa. This is a new day. A new day has come. A new day has come. Namwona Yesu mwenyewe. Namwona Masihi wangu yuko hapa. Ameamua kushuka mwenyewe. Sema Alisa, kaa pembeni nifanye kangu. Fanya Bwana wangu. Fanya Bwana wangu Yesu Kristo. Kwa nini ukuone wewe peke yako? Unataka na peke yangu. Wakuone na wao. Fumbua macho yao. Fumbua macho yao. Fumbua hata wawili watatu wakuone. Fumbua macho yao. Fumbua macho yao. Fumbua macho yao. Open their eyes. Now and not tomorrow. Jesus. Speak direct to them. In Jesus. Satan, no more suffering, no more torture the people. You never torture them. Yes, my Savior, Messiah is here. Jesus is roaring like a lion. Is a lion of Judah is here. Simba wa kabila Yuda yuko mahali hapa. Rescue the people. Rescue now in Jesus' name. Come out. Come out. Toka kwenye vishimo. Toka kwenye mapango. Toka kwenye ile hekalu la shetani. Toka kwenye kitanda cha yule mtume na nabii feki. Toka, toka, sio kesho, ni leo. Toka kwa kuhani feki, toka kwa mchungaji feki, toka kwa mwinjilisti feki. Toka, toka, toka. Na God is here. God of wonders, God of impossible things here. Mungu wa miujiza, Mungu asiweze. Mwambie asikuache, mwambie asikuache, mwambie asikuache, mwambie asikuache, mwambie akuhudumie. Kutokuolewa kwako leo ni mwisho. Kutokuoa kwako leo ni mwisho. Lazima uoe, lazima uolewe. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ondoa roho ya faraka katika hizo familia. Ondoa shida zao, ondoa mateso yao, ondoa shida zile. Piga, angusha madhabahu zao. Tunaangusha kwa jina la Yesu aliye hai. Kiti cha enzi cha shetani na kipiga moto, na kipiga moto. Kwa Yeremia 23:29, Yeremia 1:10, na kipiga moto. Magari ya vita na piga moto. Yeremia 51 mstari 20 26. Sio kesho, ni sasa. Jesus is here. Mfalme. Chia nafsi yake Robin, chia nafsi yake Walgano, chia jina la Yesu. Sio kesho, ni leo. Sio kesho, ni sasa. Operation, Jesus, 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 Jesus. Shughulikia walio kwenye nyonga zao, shughulikia macho yao, shughulikia miguu yao, shughulikia mikono yao. Ondoa vile vilivyowekwa kule darini kwenye spare yako ya viungo, wapatie viungo vyao walioibiwa viungo vyao. Sio kesho, ni sasa. Sema nao Bwana Yesu Kristo aliye hai. Ninawatenga na Yesu wa bandia, ninawatenga na miungu ya bandia, na wapatanisha na Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Bwana Yesu Kristo aliye hai, Mungu wa Roho wake Mtakatifu. Na akuguse sasa, na akuguse sasa. Sitaki mimi nikuguse, akuguse yeye mwenyewe, akushughulikie nafsi yako, akushughulikie roho yako, ashughulikie mwili wako, akutoe kwenye kaburi, akutoe kwenye shimo, akutoe kwenye ile sieta, akutoe kwenye ile hospitali, akutoe pale Apollo, akutoe leo, sio kesho, pale Muhimbili akutoe. Nasema kwa kila kifungo kilichofunga leo Yesu akifungue. Kila msiba ulioko juu yako leo Yesu jiachilie, jiachilie, jiachilie. Jiachilie, Yesu akuhudumie. Usione aibu, jiachilie. Yupo hapa hakika. Mwambie shida yako, mwambie hitaji lako, sema naye, sema naye, sema naye. Yupo hapa mwenyewe Yesu. Kutukuzwa. Mvua ni mtumishi wa Bwana Yesu Kristo na lazima atii, sawa na Zaburi 119 mstari 91.
Naomba tuchangamke kidogo wakati tunasubiri mvua inakata. Kama unaweza kusimama, unaweza kusimama. Naomba uliokaa ukutani hapo. Haleluya. Tusimame, tusimame, tusimame. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa hata kwa mvua. E Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa Jehova. Ewe Yesu, we Yesu, we Yesu, pokea sifa Baba. E Baba, we Baba, Baba yetu pokea sifa Jehova. E wanao tunakuabudu Baba yetu pokea sifa Baba.
Sifa. Yesu pokea sifa, Baba pokea sifa, Yesu pokea sifa, uzimani wako Yesu pokea sifa, na angani lako Yesu pokea sifa, mamlakani yako Yesu pokea sifa, na watoto ni wako Yesu pokea sifa, hata sisi ni wako Yesu pokea sifa. Haleluya! Eh, Baba, we Baba, Baba yetu pokea sifa ye Jehova. Ewe Baba, we Baba, Baba yetu pokea sifa ye, pokea sifa. Eh, Baba, we Baba, Baba yetu pokea sifa ye Jehova. Yesu pokea sifa, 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 mamlaka ni yako. Yesu pokea sifa, uweza ni wako. Yesu pokea sifa, na nguvu ni zako. Yesu pokea sifa, Baba pokea sifa, Yesu pokea sifa. Kina imba nimebaki Yesu, imba nimebaki na imba nimebaki Baba, imba nimebaki na mimi naenda na wewe, imba nimebaki na hata waniseme mimi, imba nimebaki na mimi sitarudi nyuma, imba nimebaki na imba nimebaki na imba nimebaki na wakatae wakubali, imba nimebaki na hata ndugu zangu wote, imba nimebaki na hata kwa mume wako, imba nimebaki na Yesu nimebaki na imba nimebaki na watoto wangu wote, imba tumebaki na imba tumebaki na imba tumebaki na. Haleluya! Tumebaki na Yesu wapendwa, hata wasema ufanye nini, sisi tumebaki na Jehova. Haleluya! Vigelegele kwa Mungu. Oh, ni wewe Mungu wangu, nimebaki nawe Jehova. Ni wewe Bwana, tumebaki nawe Jehova. Oh, ni wewe Mungu wangu, nimebaki nawe. Yeah. Oh, ni wewe Tanzania, tumebaki nawe. Hakuna cha Al-Qaeda hapa, tumebaki nawe Yesu. Oh, ni wewe Mungu wetu, tumebaki nawe. Hatuogopi takataka yoyote, vyote viko chini yetu. Imba nimebaki na, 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 sitaki magonjwa kwangu. Oh, sasa ina, oh, kwa mitume, oh, sasa ina, oh, kwa waganga, oh, sasa ina, GOMBO GAMBUSI, oh, sasa ina, oh, Tanzania, oh, sasa ina, oh, kwa Matiasi, oh, sasa ina. Haleluya! Twende, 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 twende. Cheza, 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 cheza. Twende, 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 twende. Haleluya! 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 Shetani akikatiza, teke, teke, kumi kule. Haleluya! Yesu wapi? Juu, juu zaidi. Yesu wapi? Juu, juu zaidi. Shetani wapi? Chini, chini, chini zaidi. Shetani wapi? Chini, chini, chini zaidi. Shetani wapi? Chini,
Mama Dede hakajaweza. Hiyo anasema bila uoga, bila chenga. Mtumishi wa kweli hana tatizo na dhehebu la mtu, anamwambia mtu kweli ya Yesu Kristo. Yesu ni njia na uzima. Tumehamia Kibaha hivi karibuni mwezi wa 6 mwaka huu. Pale nyumbani kwetu imebidi tuongeze viti, hapatoshi. Watu wanakuja jioni kwa ibada ni wengi kuliko mahali tuliko tunaabudia, ikabidi tuingie kwenye sebule. Sasa tunafikiria kujenga jengo kabisa. Wanakuja kutoka katika madhehebu tofauti, lakini sisi tunawaambia Yesu ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo tuna uhakika kuwa na tawi la Gombo Gambusi kule kwa ajili ya kusaidia kupunguza idadi ya watu waliko kule. Hebu ambao wanatoka kule Kidimu, mkoa wa Pwani, tunakoishi sisi, jirani zangu wanyanyue mikono, wasimame tu tuwaone. Nisikute labda nazungumza kujitafutia sifa tu. Waliofika leo, wanaotoka tunatoka nao Kidimu, naona kule tuko tunajaza Noa na watoto wetu, Noa inakuwa haitoshi. Kwa hiyo sioni sababu ya kuto kufungua kituo kingine kule ambacho tutakihudumia kama tunavyokihudumia cha hapa pia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Yesu aliniambia kwenye ile Yohana 17:21, wote wawe na umoja kama mimi nilivyo na umoja, ili watu wapate kusadiki kwamba ndio ulinituma. Sema maneno yanazungumza hivyo, ukisoma mwenyewe kwenye Yohana 17:21. Kwa Yesu anasisitiza umoja. Zaburi 133 mstari wa kwanza, Yesu alisisitiza umoja. Lakini kuna watu wanasema hawa watu wangu. Wiki hii kuna mchungaji mmoja ambaye tuko naye jirani kule ambaye tuliwahi kushirikiana naye katika huduma, lakini aliposikia nimehamia akaanza kunikimbia, anajua nitamnyang'anya kondoo wake. Anajua nguvu ambayo Yesu ameweka ndani yangu. Sasa nikapata nafasi, akaja akanitembelea nyumbani na mke wake, tukaongea mambo ambayo yalimfanya asiwe na hofu tena na mimi. Badala yake akanyosha mkono wa kuhitaji msaada kutoka kwangu. Na mimi nikamwambia, unachosema tena umechelewa kusema, ningekusaidia saa nyingi tu. Mimi ni zaidi. Aliye ndani yangu ni zaidi. Amenituma kupokea mkono huu na kutoa mkono huu. Sio kukaa navyo. Kwa hiyo akaja tena siku ya pili peke yake bila mke wake ili ajichanue zaidi. Akazungumza yote na mimi nikamwambia yote. Akaondoka akitetemeka na kuheshimu. Akasema kama ulikuja kufanya kazi ya Mungu na ufanye. Nikamwambia unajua ndio nayoifanya, sio kazi ya shetani. Nafanya kazi ya Mungu wa Israeli, sio Mungu wa miungu mingine ya kishetani. Ila nilimwambia hapa mbele ya nyumba yangu tumetoa kiwanja mimi na mke wangu na watoto wetu, litajengwa hekalu la kuabudia kwa watu wote. Gombo Gambusi ya pili itakuwa kule. Kwa hiyo nilimwambia kabisa, na itakuwa katika mtiririko na huu. Na baadhi ya kondoo wake wameshawahi kuja kwenye ibada, baadaye akawastopisha wasije. Anajua anawachukua. Walikuja wakiwa wagonjwa, hawawezi, wameoza, siku moja. Yesu aliwaponya ndani ya siku moja. Walikuja wanatoka kabisa, sijui kitu gani, usae, miguu inatoka usaa na maji, watoto wake. Nikamwambia mtumishi Juli, shughulika nayo. Akawaombea. Mimi sikushirika hiyo. Leo ni wazima. Baba akaja akawapiga stop, msiende kwa Alista. Kwa hiyo dini, dhehebu limezuia. Sasa Mungu akiruhusu tena ugonjwa mkubwa kwa wale watoto, sijui watakufa, sijui watakimbilia tena kwa Alista, bado nitawapokea, nitawahudumia. Ndio kazi aliyonitumia Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo nilimwambia usiogope, na bado tutafanya kazi. Kwa hiyo nilichoweza kumsaidia kama mwanadamu ambacho Mungu amenipa pia nilifanya, sio kwa kutangaza kama biashara, lakini niko tayari. Nimemsaidia neno la Mungu, nimemsaidia kitu ambacho anataka Yesu. Kwa taarifa yako, wachawi, waganga, shetani na majini yake wana umoja.
Watu wa Mungu wa Kristo, they are separated. Wako kila mtu kivyake. Mimi ni wa Apollo, mimi ni wa Kefa, mimi sijui ni wa nani. Hawataki kukaa katika mstari mmoja. And the Bible is the same. Biblia ni ile ile. Sasa nashangaa ukisema huyu ana Mungu zaidi, huyu hana Mungu zaidi. Huyu ameokoka, huyu hajaokoka. Ila mimi ninachofahamu, katika kila kanisa yupo shetani na yupo Yesu. Yuko mfuasi wa shetani na yuko mfuasi wa Yesu. Kila kanisa. Umesema ho, makanisa kadhaa yako hivi. Leo unatuambia kila kanisa kuna mtu wa Mungu, kuna mtu wa shetani. Sisi tukushike lipi? Nafikiri kwenye moyo wako kuna mchafuko huo. Fungua Ayubu sura ya kwanza. Alafu ukiupata chukua kiwembe alafu kata, toa huo mstari, haufai kuwepo kwenye Biblia. Kwa sababu labda Alisa alikuwa ametunga. Alafu mimi ndio nitakayejibu mbele za Mungu. Ambayo hao, twende kwa pamoja, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Sasa kiondoe hicho kipengele kwenye Biblia kama unaona hakifai. Kwa nini nimesema katika kila kanisa yuko shetani na yuko Yesu? Yuko mfuasi wa Yesu na yuko mfuasi wa shetani. Unamfahamu Yuda Iskarioti? Yesu alipochukua wanafunzi wake 12 alimjua tangu siku ya kwanza Yuda Iskarioti alimuita shetani. Lakini ndio alimpa kuwa treasury wake, mtunza hazina wake. Baba Johnson, kaa vizuri usije ukakuta hicho kiti nacho unakifuata. Ni moja ya kiti kigumu sana hicho. Ndio mtunza hazina wetu jana. Sasa usije ukawe Yuda. Kwa hiyo Yesu alijua kabisa shetani yuko pamoja na shetani. Yuda aliombea, aliponya, alifufua, alitenda mambo makubwa tu. Kwenye Biblia kama hujaona imeandikwa alifanya kazi sawa na wanafunzi wengine wa Yesu Kristo. Mchungaji wako hakuwahi kukwambia? Askofu wako hakuwahi kukwambia? Mtume au nabii? Mimi ndo nakwambia sasa. Soma Luka sura ya 9. Luka mtakatifu sura ya 9. Mstari wa kwanza mpaka wa 6. Luka mtakatifu sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 6. Akawaita wale thenashara. Maana ya thenashara ni wanafunzi 12, sawa? Akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Natulia hapo. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? 12 au thenashara, sawa? Yuda naye alikuwemo? Biblia hapa inatuambiaje? Akawaita wale thenashara akiwemo Yuda Iskarioti, kwa sababu angetuambia aliwaita 11 Yuda angemwacha. Lakini inatuambia akawaita thenashara, thenashara 12 wale. Akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaza ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili, na nyumba yoyote mtakayoingia kaeni humo mpaka mtoke mjini.
Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Je, unajua mchungaji wako ni Petro au ni Yuda? Askofu wako ni Yuda au ni Petro au ni Yohana? Kanisa lako unalopiga goti na kupeleka sadaka zote unazotakiwa kupeleka, tena kwa kutetemeka, unampelekea Yuda, unampelekea Yohana? Watoto wa mjini wanasema ngumu kumeza. Ndio maana nilisema sio Alisa uliyemzoea, yuko mwenyewe anatufundisha hapa. Hata mimi napata somo jipya katika maisha yangu. Kumbe na Yuda alipewa uwezo wa kuponya. Kwa hiyo aliponya. Hata leo Yuda anaponya. Hivyo unajua hilo? Hata leo Yuda anaponya. Hata sasa Yuda anafanya ishara na miujiza ile ile aliyofanya Bwana Yesu. Ila akishamaliza hii shughuli, yeye anachukua kitanzi na kujinyonga, na waliofuata nyuma yake nao watajinyonga. Unajua hiyo? Msue jirani yako, mwambie amka, saa ya kulala imepita. Get out. Sijui kama unaelewa. Ile nyembamba iliyosonga ngumu ndio inaenda kwenye uzima wa milele. Mtu mwingine akaniuliza akasema, Alista, kuna watu wa imani nyingine hawa wanaenda wapi? Akasema kama hawatapiga goti kwa Yesu, hell, jehanamu tu inawasubiri. Kwani walikuwa pengine walikuwa hawajui? Unasema walikuwa hawajui eh. Nenda kaibe kuku wa jirani, alafu ukipelekwa mahakamani usema nilikuwa sijui kama ukiiba ni kosa, alafu hakimu atakusamehe. Hivi ni kweli? Atakusamehe? Au majirani tu wakikuta na kuku wa jirani wakianza kushusha mawe, unasema jamani, ndio kwanza najifunza kuiba leo, msinipige mawe, mtaniua bure. Kijana mwenzio nilikuwa tu na hamu kuku wa kienyeji, kwa hiyo nikaamua niibe. Jirani usiniue mwenzio, tunajifunza wizi leo. Mpaka ile kauli yako hujamalizia, washamalizia tofali la ngapi sijui kwenye kichwa, washapasua pasua kuku tu kwa jirani yako. Sasa kama wewe unaweza kuhukumu hivyo, Mungu atafanyaje kwa wale ambao wako nyuma ya shetani? Mchungaji, haiwezekani bwana. Kanisani shetani akakaa na sisi. Hiyo tumesoma hapo Ayubu hiyo. Mchungaji mmoja leo kuniambia akasema, kile kitabu cha Ayubu kilikuwa ni hadithi tu, sio cha kweli. Wanasema basi wakiondoe kwenye Biblia. Mungu hawezi kuongea na shetani. Unasema hawezi kuongea na shetani eh? Ngoja sasa. Hii Biblia jamani, tamu tamu kweli kweli. Napenda dunia nzima waitamu, waifahamu na kuipenda. Mathayo. Alafu hicho kipengele tutakitoa kwenye Biblia pia. Sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari ule tuseme mpaka wa 6. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani, Roho Mtakatifu ikiwa na ara kubwa, ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Huyo alikuwa anaongea hivyo ni nani jamani? Ni Alista. Shetani alikuwa anaongea na nani? Na Yesu alikuwa amefunga siku ngapi? Kwa hiyo shetani anaogopa ukifunga siku 100 eh?
Funga 100 kama alivyofunga nani Musa alifunga tu 80, bado shetani akamchezea vizuri, akamwambia nakukomesha nchi hadi ile unaiona wewe si Musa alikuwa anafanya kipenzi cha Mungu. Wengi hawa aliingia Musa jamani, mimi Biblia mimi sijasoma. Nani? Joshua na Kalebu peke yao, watu wazima wawili wale. Wengine wale walikuja ni watoto si vijukuu. Sasa Musa ni mtakatifu wa kweli wa Mungu na alikuwa kipenzi cha Mungu. Sasa kwa nini leo shetani asije akakudanganya wewe ambaye, au akamdanganya askofu au mtume au nabii, kardinali, sio papa, whatever the case. Na shetani haogopi kufunga yako. Yesu alijitenga jangwani siku 40 mchana na usiku. Hakuna bredi, hakuna maji. Kuna mkate, hakuna maji. Usijidanganye. Wengine wanasema unajua kule alikuwa anakunywa vijimaji maji tu, huwezi kukaa hivi hivi. We. Jangwani mnakufahamu, sio jangwani hapa mnakusema. Ningekuwa na uwezo siku moja ningewapeleka mkaone jangwa la Kalahari. Yaani hakuoti kimea chochote, ukikuta labda mwiba ndio umeota. Tena kiugumu ugumu. Na kuna sehemu zingine hakuna hata jani lolote. Hayo maji Yesu aliyapata wapi? Ngoja tuendelee pale pale. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Shetani anajua, ana lugha laini. Alafu shetani Biblia anaifahamu kuliko askofu wako. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani mgumu akaja mara ya tatu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia hapo na mpaka hapo. Viongozi wengi wa leo hapo ndipo walipokamatwa, wawe wa itikadi zozote, wawe wa idara zozote, wawe wa kiroho, wawe wa kimwili, wamekamatiwa hapo. Walifunga kweli vizuri, lakini shetani akaja akamwambia, hey, hongera sana. Sasa kuna dili hapa, hii yote nakupa, lakini unisujudie. Wakakubali. Leo wanamiliki hayo unayaona. Kila mchungaji nataka awe na gari. Mimi sijaona Biblia Yesu alitaka punda tu siku moja, alafu akamwambia mrudisheni punda wake, akatembea kwa miguu. Ndio usafiri uliokuwepo wakati ule. Na farasi. Ufarasi ndio ulikuwa wa kifahari zaidi. Yeye akajishusha akatafuta punda. Sasa amefika, unataka gari, nataka gari kama la rais, nataka gari kama la mfalme fulani. Imefika mahali mtu anasema nataka gari, haitoshi, nataka niwe na ndege. Sawa. Ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, hivi vyote atakupa. Ukitaka shortcut, Mungu wa dunia hii atakupa. Kwa hiyo amewapa wengi. Alista anapita na gari lake pale, anamkuta mama Nina na mvua inamnyeshea. Bwana akubariki, haleluya. Amen, mtumishi nakuona. Jumapili usisahau fungu la 10 niletee. Ndio maana mambo yako yaende vizuri wewe. Njoo lete fungu la 10. Kwenye gari mle nimejaza maboksi tu. Nimempiga pale muumini wangu. Sasa mimi ni mchungaji sijui nini. Hawana upendo. Yesu alikuwa na upendo. Sasa sisemi kuwa na gari ni dhambi au kuwa na ndege ni dhambi. Kama ni kwa utaratibu wa Mungu safi. Mimi kwenye maisha yangu yote Yesu ameniambia kwamba hivyo vyote atanipa nikiendelea kukaa vizuri katika kazi yake. Vyote tu.
Na mimi sioni ajabu kwa sababu magari nishaikuwa nayo. Wazazi wangu nilikuta na mimi mwenyewe nimeshakuwa na gari. Mke wangu kabla sijamuoa tulimkuta na gari. Kwa hiyo vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ana nyumba shilingi milioni 250, waumini wananyeshewa na mvua. Alafu tunaenda mbinguni. Hakuna hekalu la kuabudia, hakuna mahali. Mimi pananiuma sana hapa, bado natafakari nguvu gani ipatikane, fumua vyumba vile kule na hivi watu waweze kukaa kwa nafasi. Madhabahu haitakiwi kusogelewa sogelewa hivi, takiwa iwe na nafasi na iheshimiwe. Kwa hiyo nataka ukae kwa amani. I'm gonna fight, napambana kwa jina la Yesu Kristo kupata eneo la kutosha. Lakini ninakaa kwenye nyumba ya 250 milioni, waumini wanapigwa na jua na mvua. Nina gari la bilioni 500 na ndege. Watu wanatafutana uwanjani, hawana pa kusali. Unafurahia kuja za watu pale Jumatano mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Ikija jua ni la kwao, ikija mvua ni la kwao. Alafu unasema unamhubiri Yesu. Yupi huyo? Kuna mahali nilikuwa nikijiuliza mara kadhaa, hawa watu wamefungwa ufahamu, nafsi zao zimetiwa kwenye mkebe fulani, hawawezi kutoka. Hawawezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni upendo. Na ukitaka kujua kiongozi anayekulisha neno la Mungu ana upendo, lazima kwanza akuhangaikie wewe maisha yako yakae vizuri. Lakini anaanza yeye kila kitu. Kwenye siasa hivyo hivyo, kwenye kanisa hivyo hivyo. Sasa tukimbilie wapi? Kuna mahali nilikuwa nafanya kazi kwenye mambo ya habari. Nilianza kwenda kwa kupanda daladala, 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 nagombana daladala, daladala. Siku moja Yesu akaniambia, nina baskeli nimekupa, hebu tembelea mara mbili tatu nitakupa pikipiki. Nikatembelea. Baada ya kutembelea akaniambia, nakuletea pikipiki ya Boxer, uende kufanya kazi yangu vizuri. Nikapata. Nilipoanza kwenda ile Boxer, kile kituo akinilipa hata senti 5, wakaanza kutengeneza fitna ya kuniondoa pale. Anatoa wapi hela huyu wakati hatumlipi mshahara? Sasa mtumishi wa Mungu, kuanzia sasa kituo kimesema kwamba msitaje namba zenu za simu. Namba zenu za simu tutakuwa tunataja tu namba za hapa hapa tu za kituo. Kama watu wanakutafuta watatupigia simu sisi, alafu tutawadai kwa. Na kuanzia sasa wanaotaka kuchangia kituo hichi watatumia namba hizi, M-Pesa hii, Tigo Pesa hii. Wajinga wale. Wangejua Alista na miradi mingi kabla hajaja kwenye redio yao wasingeshindana na mimi. Kaka yangu yuko pale aliwaambia, nyinyi mnapoteza muda wenu. Hamjamjua Alista vizuri. Hategemei hiyo redio yenu. Yaani ana vitu vikubwa kuliko unavyofikiri. Na kama unafikiri atawachukua kondoo wenu, tayari nilikwenda kumtembelea nyumbani kwake, ana kondoo hana pa kuwaweka. Kabla hajaanza kwenye redio yenu. Walipoweka mashati ya ajabu ajabu, nikamwambia jamani, redio ziko nyingi sana. Hii nawaachieni. Alafu mtakapoibukia msishangae. Nitafungua kitu ambacho kiko faster kuliko redio zenu za kitoto. Alafu mtanitambua nafanya nini. Husuda, wivu. Askofu gani atakaye niambia hapa mimi simfahamu? Mchungaji gani mashuhuri ambaye simfahamu? Nilikuwa napita kule kama mtu wa habari, alafu nikawafahamu sana. Kama misingi ya haki, kama misingi ya nchi imeharibika, mwenye haki wangu atafanya nini? Kwa hiyo misingi ya taifa hili shetani ameiharibu. Shetani ameharibu kupitia nani? Watu walioko ndani yake. Kwa hiyo Kristo amenituma kufanya ukombozi Kwa kupitia neno lake kuwatoa watu waliokuwa wamenasa kwenye mashimo, kuwafungua waliokuwa wamefungwa kwenye vifungo vigumu, na kwa jina la Yesu watatoka hakika. Watatoka hakika. Na hakuna anaweza kuzuia hiyo nguvu. Hakuna. Kuna mahali fulani nilikuwa nahojiana na nguvu mbili tofauti. Nikawa nasema kama hawa wengine waliotutangulia wameanguka, mimi nitaponea hapa. Akasema we habari nyingine. Una ulinzi wa ziada. Lakini pamoja na hayo, mimi kila siku najiimarisha, sitakagi sifa za kijinga. Sitakagi sifa za kijinga. Anasema nyamazeni mbele zangu enyi visiwa na mataifa, wajipatie nguvu mpya na waje karibu wakanene na tukaribiane pamoja kwa Isaya 41 mstari ule wa kwanza. Kristo anasema kupitia huduma yake kwamba saa imefika sasa ya kunyamaza kimya, ili mkapokee nguvu mpya kutoka kwake Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Yesu Kristo mwenyewe wa Nazareti aliye hai, sio kupitia care za takataka za dunia hii. Watu wengi wametaka vya tumboni, watu wengi wametaka vya mwilini na wamevipata kweli, na majuto juu yake. Na majuto juu yake. Sitaki ukae kwenye hiyo hali ya majuto tena. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 12 hadi mstari wa 17. Ufunuo wa Yohana sura ya 12, sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 17. Na share mic hii. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo ayanenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Jamani, hapa ameandika msikiti au amesema kanisa? Sasa ni kanisa lipi? Na pajua ukaapo ni penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku ya Antipa shahidi wangu mwaminifu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini nayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele wa Israeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Nikolai. Vile vile basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yako kwa huo upanga kinywani changu, kwenye kinywa changu, kwa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Analiambia Gombo Gambusi, eh? Ayambia nini? Mwambie jirani yako makanisa. Ayambia nini? Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jina hilo jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilojua mtu ila yeye anayelipokea. Bwana Yesu asifiwe. Naenda Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 4, watatu tu na okay. Okay, hadi wa 4. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye. Ukisikia wafalme ni maana wanasiasa. Na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Ndefu na taabu yanisogeza kwake, naijua si hasira.
Unificha mkononi mwake adui wakini nami nikisumbuka, Mungu wangu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, ficha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake niishipo, niishipo duniani ni tufani daima, anilindapo, anilindapo rohoni nitakaa salama. Oh, unificha, ficha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Kweli unificha, ficha, unificha, adui atanipata. Unificha, mkononi mwake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 127 mstari wa kwanza inasema, Bwana asipojenga nyumba wajengao wafanya kazi bure, na Bwana asipolinda mji alindaye akesha bure. Leo wako watumishi wana mabodyguard, leo wako watumishi wanatembea na bastola, wanatembea na bunduki za nini? Yesu yuko wapi? Zaburi ya 34 mstari wa 7 anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wa mchao. Kwa nini kuwa na bunduki? Baba yangu alipokufa aliniachia bunduki, yeye alikuwa ni askari. Nikamwambia sitaki bunduki yake. Kurudisha polisi, ikapotelea huko. Yesu ananitosheleza. Hata kama nitakuwa na kanisa kwa dunia hii, I don't need bodyguard. Sihitaji bodyguard, sihitaji silaha ya kunilinda. Tulipokuwa tunajenga nyumba kule na mke wangu tulishindana kitu kidogo. Sema tuweke grill alafu tuweke aluminium. Nikasema tutaweka aluminium, no grills. Kwa nini grills? Grill yote kwa ajili ya kuzuia wezi na ni urembo. Hilo la urembo unaweza ukanidanganya nalo, lakini kama ni ulinzi, sitaki nondo kwenye nyumba yangu. Sitaki kutengeneza gereza. So when wezi wakija wakinikuta niko macho, nawaambia ngoja niwafungulie mlango, alafu mtafute mnachokitaka, lakini nitawaambia imeandikwa. Nisomee, niruhusu nisome mstari mmoja tu kwenye Biblia. Nitasoma ule Yesu Kristo ataniongoza pale. Alafu nitawaambia sasa chukueni mnachotaka. Wakinikuta sipo, watavunja, wataingia ndani bila kuumia. Ngumu kidogo eh? Mama Rugano ngumu kidogo eh? Mama Nina ngumu kidogo eh? Siweki grills, siweki kwamba uwezo, pamoja na kwamba uwezo ninao, siwezi kuweka hizo. Na nitatengeneza fence ambayo mtoto wangu Aitan aleta akisimama anakuona unayepita kule nje, kuzuia tu usumbufu wakatiza katiza pale.
Sio kwamba nijifiche kama gereza. Siko tayari. Hayo ndio maisha yangu. Na mimi nilishafanya mambo ya intelijensia, nafahamu. Ukiweka ulinzi mkubwa kwenye nyumba yako ndio unaalika uhalifu, kama ulikuwa hujui. Watasema kuna nini huko ndani? Hebu tukaone. Usipoweka ulinzi wanaona hamna chochote pale. Kajifunza hiyo utaona. Kwa nini watu ambao hawana fence hawaibiwi? Wenye fence ndio wanaibiwa. Tulihamia mahali fulani wakati tumehamia sisi gari yetu tunaacha hapo nje tangu 2007 liko hapo nje. Jamaa yetu mmoja ameweka fence na mbwa, asubuhi anakuta gari liko juu ya mawe. Sisi la kwetu liko pale, haijawahi kuguswa hata skuruu. Na hakuna ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshangaa kiongozi yeyote wa kidini anayetegemea ulinzi wa kimwili. Maanake huyo ni wa mwilini. Au Yesu alikuwa na walinzi kama Petro, unaona alitoka kupanga pale. Wewe sio mlinzi wake. Ndio maana Yesu alimwambia, alichukua ile sikio akarudisha kwa ule Marko, alafu akamwambia wewe, baba yangu angetaka kuleta wanajeshi kutoka mbinguni, angeshusha malaika yake, hao wote wangelala chini. Kwa hiyo ukifika imani niliyofikia, nitafurahi sana kwamba hatuishi kwa kutegemea mambo ya mwili sana. Ningetaka hayo. Sasa niko Marekani, naishi Marekani, nakula maisha sawa kiti kimoja jirani na Obama. Lakini nilikataa kwa sababu niliona ni vya mwilini sana, ila niko zaidi ya Obama. Piga makofi basi. Mimi ni zaidi ya Obama. Sasa usiseme rais wako anaweka hapa ni vipi? Ile naongeaga naye hivi kama vipi nafika vipi mshikaji? Naongeaga naye hivi. Vipi mshikaji Jakaya? JK fresh mshikaji. Sio na mdharau, naheshimu nafasi yake. Huyo Joseph Kabila ndo asiseme kabisa tumecheza wote karate. Nimemfundisha mimi judo na karate. Kwa hiyo nikienda kule mwambia Joseph, wewe nipe jimbo moja na mimi nitawale. Ananipa. Mke wangu aliniambia kwa tusiende, nikamwambia wewe tulia. Sisi hapa ni zaidi ya kule. Sibahatishi yani. Yaani sizungumzi kwa kutafuta sifa au nikutishe, yani sibahatishi. Kweli nazungumza sibahatishi. Yaani hapa nilipo wanajeshi 20 waliofuzu wanaweza wakanisumbua na silaha zao zote. 20 waliofuzu, commandos 20 ndio wanaweza wakanisumbua. Yaani nikitaka kutumia mwili. Nilifundisha wanajeshi wa jeshi la Afrika Kusini wanaogombea uhuru kurasini karate. Leo wanashika ile nchi. Wananiambia twende ukaishi Afrika Kusini. Nikamwambia sio kwangu. Na raia kuishi Tanzania. Jinga li toto la Kichaga eh? Hallelujah. Nataka vya juu zaidi. Natafuta vya juu zaidi. Kule aliko Bwana. Ukisoma katika Waefeso, kabla sijaingia kukaribisha wageni, Waefeso sura ya 5. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Ule mstari wa kwanza na wa pili. Yesu ndiye anayemfuata hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Njoo. Na mtoto wako ulifuatana naye. Unaitwa nani? Geukeni hivi, geukeni hivi. Mke wako.
Mimi naitwa Esther, natokea kwa Matias.
Shida yako.
Mtoto wangu anasumbuliwa na macho. Nilikwenda hospitali Muhimbili,
Ila usitaje kanisa la mtu wala dhehebu la mtu wala mchungaji wala mtume. Wewe taja tu uko kwa.
nikapewa dawa akatumia. Sasa hivi amepangiwa kwenda India, Kwa hapa ili apate maombezi.
Shida yake nini?
Shida yake ni macho.
Bwana Yesu asifiwe. Umemsikia? Wewe, hii ngapi? Mbona naona? Ili jicho moja naliona lina shida. Hili hapa. Hebu njoo daktari wa macho hapa. Mke wangu mimi daktari wa macho, njoo aje hapa angalia. Angalia. Umeona? Tatizo lake. Tueleze kitaalamu.
Scar. Tunaita corneal scar. Sasa si nitaongeaje?
Sawa, nishakuelewa. Alafu linapona Tanzania liponi mpaka ende India.
Hata India haiponi unless otherwise, yani kwamba hii mboni nyeusi, eh?
Yaani koni hii hapa imetuna ila upande kitu wa tuseme kama yai ilivyosema madaktari.
Yani kwamba ni tunasema ni pear shape, lakini ina scar. Sawa? Sasa hili kovu hili ina maana kwamba ni kama kioo cha gari, sawa, kikiwa kina break pale juu kimevunjika, lazima tu kile kioo kitoe, weke kipya. No way tu kwamba unaweza kusema utaweka bandage au utakiunganisha kikae tena kiweze kuona vizuri mbele. So na hapa hiki ni kioo. Kwa na mikwaruzo, uchafu au shida yote, hii mboni, ndio maana hata kwenye neno linasema kwamba Mungu sisi watakatifu wake ni kama mboni ya jicho. Kwa nini amefananisha na mboni? Kwa sababu hii kitu ni sensitive, kiko makini, hata unyusi hautaki kugusa hapo. Ukigusa machozi utamwagika, isafishwe, isogee pembeni, sawa? Kwa sababu hapa ni mahali ambapo ni delicate sana. Kwa hiyo kwake na kuna namna yake inayotakiwa kuwa leveled. Sasa hii ya kwake ile level haiko hivi, iko hivi, ina ncha. So mwanga unapokuja unaingia hapa, alafu zeni uweze kupitiliza. Sasa ya kwake kwa sababu iko hivi, ina maana kwamba una punch unatawanyika. Lakini hiyo sio at least. Sasa kilichotokea kwamba ina curve. So hili curve ndio linalozuia mwanga hauwezi kuingia. Sasa nikashangaa kwa sababu tulikuwa naye nje na akaweza kusoma, kumbe jicho moja. Hebu angalia hapa. Angalia hiki kidole. Kama unaangalia hata kwa mbali, umeona hii inasababisha mpaka hii kibonyee. Angalia hapa. Umeona hii kilivyobonyea kimetunishwa huko. Kwa hiyo hii level yake tofauti na hili. Hili haliwezi kubonyeza, yani hii ina,
Yaani alikuwa anawashwa, yaani jicho lilianza kuwasha. Kawasha.
lakini hii inatokana na fungus, kwa sababu wengi nimeshawahudumia wenye fungus ambao wakapona. Ila ukichelewa ni mbaya. Lakini pia ina maana kwamba alternative ya pili ni kwamba hii mboni yenyewe inatolewa, inawekwa ya mtu ambaye ni sudden death, kwamba anakufa hapo hapo, inawaiwa, lakini pia lazima iwe imepimwa kwamba cells zinaingiliana na za kwake, na vitu vingi sana vinatakiwa vipimwe. Lakini pia ni riski kwa sababu kwa hapa Tanzania hali ya hewa, mavumbi, bacteria infection, jinsi ya usalama wake ni riski, kwa sababu ukiweka ile mboni pale inatakiwa kukaa sehemu ambayo ni tulivu, unless otherwise vumbi, wadudu wakiingia wanaweza kaliozesha. Yaani kwa kifupi yuko kwenye risk. Ni neema ya Kristo itembee kuliko operation.
Kaa naye pale. Nashukuru kwamba tuna wataalamu humu ndani wa hiyo shida. Kwa hiyo umesikia, hata kama mtaenda India bado jibu litakuwa toshelevu, ila badala ya kwenda India, Yesu afanye.
Waebrania 2:5-8 ametuambia ametukabidhi kazi za mikono yake. Kwa hiyo tunaweza kufanya kazi za mikono yake. Mungu aliumba, aombe jicho zuri jipya la mtoto wake. Anaitwa nani? Yule. Aombe jicho jipya la Jonas. Tunataka aweze kusoma neno la Mungu bila chenga. Wewe tutaomba Bwana afanye. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani mama huyu, njoo. Tunaruhusu ushuhuda wako, alafu ukimaliza ushuhuda tuingie kwenye maombi. Chukua na mlaza usingizi. Warugano. Bwana Yesu Kristo, hiyo nimesema acha. Tunatumia hii moja tu. Acha. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 ule mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wao. Ninaruhusu Roho Mtakatifu na Bwana Yesu Kristo mwenyewe na ufalme wake Mungu Baba ukajidhihirisha ndani yako unapoenda kutoa ushuhuda huu, pasiwepo na nguvu yoyote mbadala itakayoshindana na wewe kushindwa kutoa ushuhuda kwa ukamilifu. Isaya 54 mstari wa 14 hadi 17, ikalinde kila nafsi na kila roho na kila mwanadamu ambaye yuko mahali hapa, na kwa neno la Kristo. Wakorintho, shika kichwa chako pale uliko au ingiza vidole kwenye masikio yako. Kila mtu ambaye yuko hapa. Wakorintho wa pili sura ya 10. Maana ingawa tunaenenda kwa mwili, sema hivyo pamoja nami, maana ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Leo ngome zitaangushwa. Tutaangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tutateka nyara kila fikra leo ipate kumtii Kristo. Tena tuko tayari kupatiliza maasi yote na kutii kwetu kunapotimia. Tunaanza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kila sikio likasikie. Karibu. Naomba usitaje jina la mchungaji, kuhani, nabii wala kanisa uliokuwa unasali, ila sema mahali fulani, kiongozi fulani. Ukiteleza bahati mbaya, lakini sitaki ugomvi na makanisa wala dini za watu, ila waambie kama ni kanisani, sema tu kanisa fulani, kanisa nilisali kanisa fulani na nini, hiyo tu inatosha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa maana mimi sasa hivi nimefunguliwa na nimepona. Kuna kanisa moja nilikuwa nasali, nilikuwa mimi ni mgonjwa na nilikuwa na pressure inanisumbua sana. Mama mmoja akanielekeza kanisa moja kubwa tu la mtumishi mkubwa. Akaniambia ukienda pale yule nabii huwa anaponya dakika. Nikabidi niambatane na mume wangu, tukaenda kule. Tukaambatana tukafika pale kanisani, tukakuta siku hiyo ndo anaonana na mtu mmoja mmoja. Nikafika pale akawa ameniita. Akaniambia mume wako yuko wapi? Nikamwambia huyu hapo. Akasema huyu sio mume wako. Namhitaji mume wako. Nikafikiria nikasema labda kuna ambaye niliachana naye ndio huyo. Akasema huyu sio mume wako. Mume wako ndio huyo hapo. Nikamwambia lakini alishaoa. Akasema kuoa sio sababu. Akamuita yule mama akamwambia, je, mke wako yuko wapi? Akasema yule mwanamke aliolewa na watoto sasa hivi watatu. Akasema yule ndio mke wako, sasa huyu sio mke wako. Akaniita mbele, Amenipiga pawa na anatumia mkono kwa kupiga pawa hivi. Nikaa nimezunguka nikaanguka chini. Akaniamsha tena, akapiga tena pawa ya pili. Akaniambia naomba kesho asubuhi uje. Nikabidi nije. Akamuita na yule mume wangu akamwambia mimi nitakupa hela uende Iringa ukamchukue mke wako, na wewe kachukue nguo zako uje ukae hapa kanisani. Basi nikaenda nikachukua begi langu. Kwanza mume wangu akaniambiaje, vitu hivi tusifanye haraka. Kwa nini akuambia wewe ukae kanisani mimi niende nikamchukue? Mwanamke ashaolewa. Sasa nikamchukue kwa huyo mwanaume. Sasa hii sikwenda kuuliwa huko. Akasema mimi ni nabii nishaona, wewe ukienda kule utamchukua tu kwa urahisi. Na kuombea utaenda tu. Sasa siku hiyo kufika yule bwana ndo alipofika Iringa akakuta ndo anatolewa mahari. Huyo ni wale wazee wale wenye pesa. Akamwambia mchukue hivyo hivyo. Yule mwanamke akamtorosha na wale watoto wengine akawaacha wa yule baba akaja naye. Mimi nikawepo pale kanisani, akaniambia utakuwa unakaa hapa. Tulikuwa kama 45 hivi tunaishi hapo. Tumekaa. Akaniambiaje? Sasa alipofika yule mwanaume,
Alo, 45 ni watu au
tuko watu kabisa ambao wengine wameachana na waume zao.
mlikuwa mnaishi kanisani au nje tu huko barabarani?
Kanisa, yani hilo kanisa ni kama aliko hapa, afu kuna nyumba zimejengwa hivi ziko hapo, kuna
Ni kwa mtumishi au nje ya mtumishi?
ni kwa mtumishi huyo nabii. Basi tukawa tunaishi pale, tunapika, maana huwa hilo kanisa kila Jumapili huwa wanakula wali kanisa zima na maharage.
Weche kabisa.
Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa wapishi. Tunapika, tunakaribisha wageni, tunahudumu pale kama wahudumu. Sasa alivyorudi yule bwana akamleta yule mwanamke, akasema haya sasa Jumapili ndo tukio litanani, wapiga picha waje, kila watu waje. Sasa ikafika siku hiyo nikasimamishwa mbele ya kanisa. Kanisa lina watu wengi sana. Nikaambiwa, yeye akaniambia, maana tunaishi pale na yeye alikuwa anakaa hapo hapo kanisani. Akaniambia usiogope, wewe simama ili upate kupona. Nikasema sawa, nikasimama mbele, akasema haya sasa nimemrudisha yule mwanamke alikuwa na mtoto wake. Sasa huyu hapa nimemzuia akae hapa kanisani ahudumu. Basi nikaendelea kuhudumu pale, yule bwana kakaa na yule mwanamke hawakuelewana, maana yule bwana naye ni ametoroka na watoto wa watu, naye wakawa wanamfuatilia. Wakawa hawaelewani, ni kupigana. Ikabidi mchungaji amwambie, nakuandikia barua, nakupa 600,000 urudi Iringa. Yule mwanamke akapewa 600,000 akakimbilia Moshi. Sasa alivyoenda Moshi, mimi nikabaki pale kanisani. Sasa yule bwana akawa tena hana mke, akarudi zake nyumbani kwa wazazi wake. Mimi nikabaki pale kanisani nikaa miaka 2.5 nikiwa niko pale kanisani. Sasa wakati huo kila siku zinavyoenda yule tunaomba na kusali, mara nafunga siku 5, naomba sana Mungu. Sasa siku hiyo nikaonyeshwa kwamba yule nabii anapigana na mke wake. Akasema kila ndoto muandike kwenye daftari mpelekee mama mchungaji. Nikampelekea mke wa nabii, akaichukua akaiweka. Sasa baada ya wiki haijafika tunasikia watu wanaita pale, tokeni nje jamani, nabii anapigana na mke wake. Sasa kutoka nje ndio kuta ngumi zinapigwa kweli pale nje. Watu wamelala, yani anaangusha watu akipiga mke wake akaanguka chini, ikabidi wampeleke hospitali. Watu majirani wakatoka wanashangaa, he, huyu sasa ni mtumishi wa Mungu anapigana. Mimi nikashindwa kuelewa. Hapo ndo nikawa naanza kuwa na wasiwasi. Nikasema sasa mtumishi, huyu mtumishi mbona anapigana na anasuluhisha ndoa za watu, inakuwaje? Nikaa nataka kutoroka. Akaniambia nimekuona kwenye maono kwamba unataka kutoroka. Ukivuka barabara utakufa. Nikabidi niache kutoroka. Ikabidi niendelee kukaa. Nikaja tena nikaonyeshwa kwamba niko sijalala hata, naona yule nabii anapigwa risasi. Nikafuata tena mama mchungaji nikamwambia, mbona kama hata sijalala nimeonyeshwa kama anapigwa risasi? Akaniambiaje? Unajua huyu ni mtu mkubwa sasa hivi, kwa hiyo anafuatiliwa sana na watu. Ibidi sasa siku ya Jumapili ibada imeanza, baba mmoja akaamka amevaa mkoti mkubwa tu. Sasa anachukua ile risasi taratibu. Sasa ile kuchukua, maana pale kuna mabodyguard wake nini.
Kidogo yeye akawahi akashuka akamwambia, nakuomba uje. Naomba risasi, naomba hiyo bastola. Yule kijana akachomoa bastola akaanguka chini akampa. Bastola ilikuwa na risasi. Akaulizwa ulikuwa unataka kufanya nini? Akasema nitaka nikupige risasi alafu niondoke. Kwa nini? Nimetumwa na nani? Sijui na nani. Akapelekwa na maskari akaondoka. Sasa hatukujua kilichoendelea. Baadaye yule nabii akaniita ofisini. Akawa amepika chakula kwanza, maana huyo ni kabila fulani. Akapika ndizi, akasema wakina mama wote naombeni mje ofisini. Tukaenda. Tukapakuliwa chakula. Nilikuwa na huyu binti yangu huyu mtoto. Akatugaia chakula tukala, akasema sasa jamani, niko sasa hivi kwenye mashambulizi, naomba mniombee sana. Tukasema sawa. Akaniambia Mama Margaret, kila unachokiona kinakuwa, naomba ujitahidi sana kuomba. Haya, ikafika wakati huo kila akiamka anamwambia mke wake nimfulie nguo zake. Mke wake nikiamka nakuta nguo zimeletwa, naambiwa nguo za nabii unatakiwa ufue. Basi nachukua zile nguo nafua nguo zake.
Mke wake hakuwepo, alikuwepo?
Mke wake yupo, tuko naye pale. Basi nikaa nafua nguo zake kila siku, ndo kazi yangu. Nikitoka hapo nafua nguo, mashuka yake nini. Siku nyingine akiwa anasafiri kwenda kuchukua mchele, naambiwa niende naye. Na mke wake ananiambia twende, tunaenda Morogoro. Kukikucha tunaambiwa Mama Margaret jitayarishe, tunaenda Morogoro. Na tulikuwa mama wengi tu. Sasa kila mara akaniambia kila Jumamosi naomba uwe unamsuka mke wangu. Sitaki aende saluni. Uje unamuosha nywele unamsuka. Kwa hiyo ikawa ni kazi zangu hizo. Tukaendelea hivyo, lakini kila nikiwa hata sijalala namuona anakuja ndani.
Usiku au mchana?
Usiku. Sasa nikaa naogopa, nasema nikiwaambia wenzangu watasema labda na mawazo mabaya. Nikabidi nivumilie tu. Kila nikilala tena namuona huyu amekuja. Nasema hii ni ndoto, ni kitu gani? Sasa nikaa naogopa kwenda kusema. Ikabidi nivumilie hivyo hivyo. Ikaendelea hivyo, tukawa tunapika nini, akasema nikaa naomba ruksa kwenda nyumbani, akanakataa. Akasema endelea kukaa hapa hapa. Mimi nataka ukae hapa, utakaa na mimi sana wewe. Hata wakiondoka wote utakaa hapa. Uhudumu, maana utakuwa ndio mtu wangu wa karibu ambaye kwanza kuna mambo unasaidia mengi sana. Nikaa simuelewi. Tukawa tunaendelea hivyo hivyo kuishi. Sasa baadaye nilipoomba ruksa kwenda Moshi, nikaruhusiwa, nikaondoka. Nilivyoruhusiwa akanipa hela, akaniambiaje ukifika kule hata hela ikiisha upige simu. Nikafika kule ghafla nikasema sirudi tena ile kanisa. Mamangu akaniambiaje kwani uko kanisani unafanya nini? Nikasema nikamwambia mwenzangu, yani naona kama kwenye ndoto naona naonyeshwa kwamba nisirudi, kwa hiyo siendi. Labda nikienda kule nitapata shida. Mamangu akaniambia wewe ni utakayeamua. Akapiga simu, kwa nini haurudi? Nikamwambia nitarudi nabii. Kwa nini haurudi? Umekutana na yule baba eh? Nikamwambia hapana. Nilivyorudi siku ya pili akaniambia hakuna tena. Namwambia kwamba mimi nataka kuondoka.
Samahani kidogo. Mambo gani ambayo si ya kawaida ambayo yule mtumishi anafanya zaidi ya hayo?
Yani kitu kilichonishangaza kwanza, anasema wangapi wanataka kwenda mbinguni? Watu wananyosha mkono. Anasema haya, njoni mbele wote. Sasa hivi anakupiga pawa, mnaanguka chini, mnalala, mnazimia kabisa. Alafu baadaye akishawazindua anaambia je, kila mmoja aeleze aliona nini. Mwingine anasema nimeona si mwingine si niliona si garden nzuri. Mwingine kila mtu anaongea lake. Mimi sijaona kitu. Alafu mwingine tena akaa anamuita anampiga pawa, alafu anamwambia kishampiga pawa anamwambia utaona simba wanakuzunguka. Sasa baba mmoja huyo akaa anapigwa pawa anazunguka, simba wakawa anamzunguka hivi. Anapiga kelele anazunguka hivi. Analia, anasema nakufa nakufa. Anasema haya basi ngoja nikurudishe katika hali ya kawaida. Pap. Afu anarudi katika hali ya kawaida basi. Mtu akikosea ni anezini, mara nyingi sana anahubiri kwa watu wanaozini. Kuna fimbo zinakuwepo pale wanachapa viboko. Hata mtu mzima. Kuna baba mmoja kanali kabisa. Alimuita akamwambia, mbona mfukoni naona kuna kitu umeweka huko? Naomba utoe hivyo vitu ulivyoweka. Akatoa hapo akakuta hapo kuna kondom. Akamwambia haya, lala madhabahuni. Yule baba akataka kumchapa, akasema watu wakasema msamee, msamee, akamsamee.
Wengine wakawa wanachapwa kweli. Ukizini, ukifanya kitu chochote kibaya unachapwa viboko. Usipokuja kanisani kwanza, kuna wengine kipindi hicho walikuwa wanachapwa. Au wengine anakuambia mpeni maiki, kama anakuja kule njiani umechelewa, unaambiwa rudi huko huko. Yaani mrudishe yule arudi sasa hivi asikanyage hapa. Kuna vitu vya eh?
Tangu muondoka umeona nini? Tangu muondoka kwake umeona nini?
Kabla ya kuondoka nilivyomwaga alikataa kuongea na mimi.
Baada ya kuondoka umekutana nini katika maono au ndoto?
Nilikuwa mara nyingi nilikuwa naota niko kule. Kila mara nilikuwa naota niko kule, yaani niko naye kule kwenye mahubiri. Afu baadaye ikawa inapotea. Baadaye wakawa anahubiri anasema yule mama atarudi tu hapa, atarudi kwa magoti. Atapata shida sana. Nimeshamuona anateseka sana sasa hivi. Kwa hiyo lazima arudi hapa. Anarudi kwa magoti. Alafu wale wa mama wakanipigia simu wakaniambiaje, nabii amesema amekukumbuka tena leo. Kabla ya hapo alikumbuka akasemaje, nishamuona anataka kuzaa mtoto wa kike, wa kiume. Muda si mrefu atazaa wa kiume. Wale wa mama wakanipigia simu wakaniambiaje, eti mama Mage una mtoto? Nikamwambia ina mtoto. Nabii ametangaza madhabahuni. Nikasema bado mpaka sasa hivi anakuja. Akasema kila mara anakuzungumzia hapa madhabahuni.